Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Stephen Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, waziri atakuwa Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tawala za mikoa ilikuwa chini ya ofisi ya Rais, lakini kwa sababu Waziri Mkuu ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeirudisha kwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri atakuwa Mheshimiwa Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Ruben Nhamanilo Kwagilwa, atashughulika na elimu, na kwa upande wa afya ni Mheshimiwa Dr. Jafar Rajab Seif. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar, naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, na Mheshimiwa naibu waziri kutakuwa na manaibu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na yenyewe kama tunavyojua ina manaibu wawili. Waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Mheshimiwa naibu waziri ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, na naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya au James Kinyasi Ole Millya. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa waziri ni Mheshimiwa Boniface George Simbachawene na naibu waziri ni Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Wizara ya Kilimo, waziri ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo na naibu waziri ni Mheshimiwa David Ernest Silinde. Wizara ya Maji, hii imebaki kama ilivyo, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso waziri na naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.